Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Arusha ni shwari. Kwa kipindi cha mwaka 2023 tulifanikiwa kupunguza uhalifu kwa asilimia 12, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2022 makosa yalikuwa 2995, ambapo ni tofauti na mwaka 2023 makosa yaliripotiwa yalikuwa 2634, sawa na upungufu wa matukio 361. Sambamba na hilo, katika kipindi cha mwaka 2023 watuhumiwa makosa mbalimbali walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa vifungo magerezani na wengine kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Kati ya waliofikishwa mahakamani mwaka 2023 watuhumiwa 432 walifikishwa mahakamani kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, ambapo makosa ya ubakaji walikuwa 241 na makosa ya ulawiti yalikuwa ni 191. Mara baada ya kufikishwa mahakamani, watuhumiwa 138 wa makosa ya ubakaji walihukumiwa vifungo mbalimbali gerezani, ambapo watuhumiwa 86 walihukumiwa kifungo cha maisha jela, watuhumiwa 37 walihukumiwa miaka 30, watuhumiwa 15 walihukumiwa miaka 20 na wengine 103 kesi zao ziko katika hatua mbalimbali. Kwa upande wa makosa ya ulawiti, watuhumiwa 103 walihukumiwa vifungo mbalimbali gerezani, ambapo watuhumiwa 89 walihukumiwa vifungo vya maisha jela, watuhumiwa 14 walihukumiwa miaka 30 na wengine 88 kesi zao zipo katika hatua mbalimbali katika mahakama zetu. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa kipindi kama hicho tulifanikiwa kupunguza ajali za barabarani kwa asilimia 19, ambapo mwaka 22 ajali zilizoripotiwa zilikuwa ni 90 ukilinganisha na ajali 73 zilizoripotiwa mwaka 2023, ambao ni sawa na upungufu wa ajali 17. Lakini pia kupitia misako mbalimbali iliyofanyika mwaka 2023 dhidi ya madawa ya kulevya, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 198 wakiwa na mirungi tani 2 na kilogramu 250, watuhumiwa 250 wakiwa na bangi tani 6 na kilogramu 462 pamoja na kuteketeza jumla ya ekari 70 za bangi. Lakini pia tulikamata watuhumiwa 15 wakiwa na madawa ya kulevya ya viwandani aina ya heroin gramu 860.75. Baada ya watuhumiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani, watuhumiwa 140 walihukumiwa kwenda gerezani vifungo mbalimbali na wengine kesi zao zipo katika hatua mbalimbali katika mahakama zetu. Halikadhalika, kwa kipindi hicho tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 417 wakiwa na pombe ya moshi maarufu kwa jina la gongo lita 1338.9 pamoja na mitambo 51 ya kutengeneza pombe hiyo. Baada ya kufikishwa mahakamani, watuhumiwa 152 walihukumiwa vifungo mbalimbali na wengine 265 kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Aidha, mafanikio yote niliyoyataja hapo juu yametokana na juhudi kubwa na za dhati za wananchi wa mkoa wa Arusha, askari wa jeshi la polisi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa shwari. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunatoa shukrani za dhati kwa mashirikiano hayo, ikiwemo ya vyombo vya habari ambavyo kwa namna kubwa sana vimeweza kufichua matokeo ya uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linapenda kuwajulisha kuwa tumejipanga vyema kwa mwaka huu 2024 kuhakikisha mkoa huu unakuwa shwari wakati wote. Hatutaruhusu mtu yoyote au kikundi chochote kinachojaribu kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, kwani hatua za kisheria zitachukuliwa kwa watakaobainika kufanya vitendo hivi, ikizingatiwa mkoa huu ni kitovu cha utalii katika Afrika na dunia. Sambamba na hilo, tunaomba wananchi kuendelea kufichua matukio ya uhalifu katika jamii ili tuweze kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wote watakaobainika. Lakini pia tunataka watu wachache wanaojihusisha na uhalifu kuacha mara moja, kwani tutakamata na kuchukua hatua za kisheria dhidi yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.